Operesheni dhidi ya sukari bandia au ya magendo leo ilianzia kaunti ya Nakuru katika duka la Kanini Haraka. Magunia 1350 ya sukari inayodaiwa kuwa bandia yakipatikana hapa. Duka hili likionekana kuwa na uhusiano na maduka mengine ya Kanini Haraka yaliyoko katika mji wa Meru na Maua, ambapo polisi walinasa magunia 5500 ya sukari kama hiyo hapo jana.
We want to make sure that the products that are sold to the public are safe, following what is happening or what has happened in the recent past.
Huku hayo yakijiri Nakuru, katika kaunti ya Nyeri, polisi walinasa magunia 100 ya sukari inayodaiwa kuwa bandia katika operesheni iliyotekelezwa katika duka la jumla la Emmanuel mjini Othaya.
The traders from whom we seized the commodities from are with us, taking statements, and of course, due diligence of the law will be done.
Hali ikawa sawia katika miji ya Bisi, Kitengela na Isinya katika kaunti ya Kajiado, ambako maafisa wa usalama walipata zaidi ya magunia 350 ya sukari, mchele, mafuta ya kupikia miongoni mwa bidhaa nyingine zinazodaiwa kuwa bandia. Wenyeji wa Kitui kwa upande wao waliandamana hadi katika afisi za gavana Charity Ngilu wakitaka mfanyabiashara ambaye sukari inayodaiwa kuwa bandia zilipatikana katika ghala zake kunyang'anywa leseni za biashara na serikali ya kaunti. Kwingineko, wamiliki wa kampuni ya sukari ya West Sugar wamejitetea kutokana na madai kwamba wanahusika katika sakata ya sukari bandia na kusema kuwa walileta sukari nchini baada ya serikali kutoa notisi ya kuleta sukari isiyotozwa ushuru. Kisha sukari hiyo waliweza kupeleka katika kampuni yao ambapo ilisafishwa kabla ya kuuziwa umma. Wakiongeza kuwa wamekubali uchunguzi kufanywa ndani ya maghala yao katika miji ya Nairobi, Nakuru na Webuye kutathmini ukweli wa mambo. Haya yalijiri huku wafanyikazi na viongozi wa eneo hilo wakiandamana wakitaka kampuni hiyo iondolewe lawama kuhusu madai ambayo hayajathibitishwa. Waziri wa Fedha Henry Rotich sasa akitakiwa kueleza kwa kina kuhusu notisi hiyo ambayo ilisababisha taifa kuwa na sukari nyingi kupita kiasi na ambayo haifai kutumiwa na binadamu. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.